Breaking news kutoka katika zile zilizotufikia hapa Kiba Television ni kwamba msanii wa vichekesho nchini Amri Asmani maarufu kama King Majuto amefariki leo Jumatano Agosti 8, 2018 saa 2 kamili usiku katika hospitali ya taifa ya Muhimbili ambako alilazwa tangu tarehe 31 Julai 2018. Taarifa za msiba huo wa nguli wa maigizo na uchekeshaji zimethibitishwa na afisa wa habari wa Muhimbili Aminieli Elgaisha, ambapo amesema Mzee Majuto amefariki akiwa anaendelea na matibabu ambayo alilazwa mwezi wa 7 tarehe 31 mwaka huu baada ya jitihada za madaktari kuokoa uhai wake kushindikana. Hali yake ilibadilika majira ya saa 9 alasiri ya leo, hivyo kuhamishiwa kutoka jengo la Sewahaji kwenda ICU. Ilipofika saa 1:30 jioni hii hali yake ilibadilika zaidi na madaktari walijitahidi kuokoa maisha yake bila mafanikio. Ilipofika saa 2 alikata roho. Amesema Mzee Majuto alianza kuumwa muda mrefu akisumbuliwa na tatizo la nyonga, ambapo mapema mwezi Mei alipelekwa nchini India kwa ajili ya matibabu kabla ya kurejea nchini mwezi Juni, ambapo alifikishwa Muhimbili, lakini baadaye alipata nafuu na kwenda nyumbani kabla ya kurudishwa tena Muhimbili baada ya hali yake kubadilika. Mkongwe huyo alitangaza kustaafu kuigiza baada ya kutoka India, lakini atakumbukwa kwa kazi yake nyingi za kuchekesha ambapo alifanya kwa uhodari mkubwa na kuwavutia mashabiki wengi sana. Msanii huyo wa uchekeshaji amesema kuwa amesamehe madeni yake yote kwa wale wote ambao alikuwa anawadai. Marehemu Majuto alizaliwa mwaka 1948 mkoani Tanga na alianza maisha kwa kujishughulisha na shughuli za kilimo kabla ya kuingia kwenye tasnia ya sanaa ya maigizo ambayo ilimpatia umaarufu mkubwa sana na kupelekea yeye kutambulika katika nchi ya Tanzania na Afrika Mashariki na dunia kwa ujumla. Marehemu huyu na mwigizaji huyu ameacha familia, lakini pia ameacha mali kadhaa zikiwemo nyumba zaidi ya 3 na vitu vingine tena. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi.
Amina.
Tutaendelea kukujuza zaidi kile kitakachokuwa kikiendelea. Endelea kusubscribe na kushare, usisahau. Asanteni sana.